Hatua ni dua. Leo Njaro TV iko maeneo ya Independence Square, katikati kabisa ya jiji la Dodoma. Nikwambie tu hii ni Jimwage ambayo inakujia kila wiki hapa Njaro TV. Ni mwendelezo wa fumanizi. Je, ushawahi kufuma au kufumaniwa? Hatuko mbali sana na episode ya nyuma ambayo imepita, tuko karibu kabisa kwa kuwa hii ni episode 2. Mimi naitwa Deodi. Nikusii tu usiende mbali, baki na mimi. Mambo.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Gilbert.
Gilbert nani?
Gilbert Laujeni Mtobwe.
Gilbert, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Tabora.
Okay, na kwa Dodoma au unapita tu?
Dodoma napita tu.
Okay.
Ndio.
Gilbert, ushawahi kufumaniwa?
Kufumaniwa, eba tuseme kufumaniwa kama kufumaniwa, sio kimapenzi lakini.
Ni kufumaniwa kwa namna yoyote ile.
Ishaitokea.
Ehe.
Ndio.
Ulikutwa unafanya nini?
Nilikutwa siku moja nimekaa mazingira ambayo sio rafiki tu, labda yani tuseme ambayo ya kibiashara, ambayo haitakiwi kufanya biashara. Kweli hiyo ilinichukulia muda kwa sababu nilikamatwa na jiji na hawa migambo wa jiji, wakanipeleka sehemu ambayo wanawapeleka watu kwa niaba ya kuwadhibiti ili kupigwa faini. Lakini nilipa faini nikatoka.
Kwa hiyo ulishawahi kufumaniwa na jiji unafanya biashara sehemu ambayo hakutakiwa kufanya biashara?
Ndiyo, sio rafiki.
Kwa hiyo ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya sana.
Na kwa nini sasa ulifanya biashara unajua kabisa hii sehemu haitakiwi kufanya nanili sisi kufanya biashara?
Nilifanyia biashara hivyo kwa sababu kutokana na, yani tuseme, najua kuna ile kufuata watu. Watu wanaenda huku na wao wanaenda huko. Najua si tuko wengi bana, kama tuko wengi umoja ni nguvu. Au sio?
Okay. Sasa umeoa?
Ndiyo, nimeoa.
Hivi ikitokea umemfumania mkeo labda na jamaa mwingine, wewe kama wewe unaweza ukamsamehe?
Namsamehe ni kutokana na mazingira ya kusema kwamba nimemkuta vipi na yule jamaa. Huwezi kujua yule jamaa labda ananifahamu. Kama ananifahamu siwezi kumsamehe.
Lakini kama haumfahamu unaweza ukamsamehe.
Kama simfahamu naweza nikamsamehe. Ndio.
Kwa nini? Yaani ikitokea umemfumania mwanamke wako na mtu ambaye unamfahamu inauma zaidi au vipi?
Na yeye anamfahamu, inauma zaidi yani.
Yaani unasema kwa nini ananifanyia hivi kwa mtu kama huyu?
Ndio, ndio.
Asante sana Gilbert.
Asante sana.
Karibu Njaro TV.
Asante sana.
Bye. Saizi wa dada, habari zenu? Naombeni tuongelee hivi samahani, lakini mnaitwa nani?
Mimi naitwa Mwajuma.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Nancy.
Okay, niko na Mwajuma na Nancy. Hivi mmeshawahi kufumaniwa?
Mimi binafsi sijawahi.
Ushawahi kumfuma mtu
Labda message.
kwenye message?
Kwenye message.
Ulijisikiaje?
Niliumia mno.
Haujawahi kufumaniwa labda na rafiki ukiwa unamsema, labda unapiga umbea kuhusiana na kitu fulani, afu anakuona kinamhusu yeye akafika ghafla.
Niliumia mno.
Hujawahi kupata kitu kama hicho?
Nilishawahi kwa kweli.
Ulijisikiaje?
Niliumia mno.
Alafu ukavungaje sasa ukasema au akuonyesha reaction yoyote?
Alionyesha. Alionyesha kwa kweli ilibidi tu yani nivunge, lakini binafsi yani nilijisikia aibu, yani nilisikia aibu mno.
Kwa hiyo ushawahi kufumaniwa kwenye umbea lakini sio kwenye mapenzi.
Na kwenye mapenzi sijawahi.
Kwa hiyo unaambiaje watu ambao hawajawahi kufumaniwa labda?
Ni
Yaani hawajawahi kufumaniwa kwenye hata kwenye mapenzi, hata kwenye nini? Yaani fumanizi lolote ile halijawahi kuwapata.
jamani. Siwashauri kwa kweli jamani, hebu jamani tujilinde.
Iko kitu ni balaa.
Fumanizi hapana jamani, inatisha.
Ikitokea huko kwenye ndoa, kwanza umeolewa?
Nimeolewa.
Okay. Ukimfumania mmeo ile tit for tat, unamwona yuko na mwanamke mwingine pengine nyumbani au loji, unaweza ukamsamehe?
Jamani, mambo ya ndoa kweli yanasameheka.
Yanasameheka.
Tutaongea.
Ni kwa nini hujawahi kujiuliza kwa nini wanaume huwa wanakuwa wagumu sana kuwasamehe wake zao wakiwafumania?
Yani mwanaume kwa kweli, yani unajua wanaume wenyewe huwa wanajihisi yani wenyewe yani kama vile hawakosei. Lakini sisi tukifanya makosa, yani wanaona yani sisi sijui nisemeje. Lakini wanajikuta yani sisi tukifanya kitu yani tukikosea, yani wanaona yani sisi ndo tunakosea tu. Lakini wao wala.
Okay, Umeongea kwa msisitizo kiasi kwamba na mimi nikafeel yani. Unaambiaje wanaume ambao hawataki kuwasamehe wapenzi zao wakiwafumania, unawashauri nini?
Jamani, mwasamee tu kwa kweli, hiyo inatokea miemko, tamaa. Kwa wanawake yani mimi naweza nikasema kama mwanamke akifumaniwa naweza nikasema labda ni nini? Pesa.
Okay.
Tamaa ya pesa. Lakini kwa wanaume labda tuseme nini yani tamaa isi yani
Yaani wanaume tamaa zao waga ni yani vitu vya ajabu ajabu.
Vya ajabu ajabu. Yani ukimwona tu labda mwanamke amepita tu mbele yake ana shape shape, yes.
Akimwona cheupe kama wewe.
Kaishapagawa jamani.
Turudi sasa kwa Nancy. Nancy, ushawahi kufumaniwa?
Kwenye mahusiano sijawahi.
Lakini umewahi kufumaniwa ukifanya nini?
Kwenye umbea labda.
Kwenye umbea.
Ehe.
Kwa nini haujawahi kufumaniwa kwenye mahusiano? Unajilinda sana au uwaga uchepuki?
Jamani. Sio kwa jamani kuchepuka kwa sababu sijaolewa. Labda ipo, labda inatokea, labda huenda labda una mpenzi zaidi ya mmoja labda. Japokuwa sio mara zote. By the way, sijawahi.
Okay. Lakini wewe umeshawahi kumfuma mpenzi wako?
Sijawahi kumfuma. Kwa sababu sinaga muda wa kumfuatilia kiivo, yani simfuatiliagi kiivo, hapana.
Okay. Kwenye umbea ulifumwa, ulikuta unasema unasema kuhusu nini?
Yani tulikuwa tuna discuss mtu, yani nilikuwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tuna discuss mtu yani.
Okay.
Yes.
Kwa ulijisikiaje?
Of course niliona aibu.
Okay, ikitokea uko kwenye ndoa, umeolewa na mwanaume wako afu ukamfumania, yaani ile live kabisa, unaweza ukamsamehe?
Of course ninaweza nikamsamehe japokuwa nina hasira za haraka sana, lakini of course ni mwepesi kusamehe, lakini itatokea tu nitamsamehe.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani wanawake tuna moyo wa kusamehe. Unaambia nini wanaume ambao wao huwa hawapendi kusamehe ikitokea kwamba wamewakuta wenzi wao wanawachiti au wamekuta hata message, unawaambia nini?
Jamani, maisha yanavumilika, watu wanatakiwa wavumiliane, hivyo vitu vinatokea mara nyingi. Kwa hiyo ni mambo ya kuvumiliana tu na kusameheana.
Oya, wanaume mnakumbushwa kwamba kusamehe ni kitu cha kawaida katika maisha, hasa pale unapomkuta mwanamke wako au mpenzi wako kafanya kitu cha ajabu kidogo. So, nawashukuru sana Nancy na Mwajei.
Haya, asante.
Haya, unaitwa nani?
Naitwa Ilini.
Irene, unaishi wapi?
Naishi Michese.
Okay, Irene, ushawahi kufumaniwa au kumfuma mtu anafanya kitu cha tofauti?
Hapana.
Haujawahi kufumaniwa labda na shosti, unapiga umbea au vipi ukashangaa kafika mwenyewe loko unamsema au?
Nimewahi.
Umewahi. Kwa hiyo ulijisikiaje?
Nilishtuka kwanza, alafu nikakosa hata confidence za kuongea, yani nikaisha nyamaze tu nikaanza kupiga stori zingine.
Okay. Na yeye alivyokufuma, yaani alijisikiaje? Alikwambia kabisa mbona unasema hivyo au aliamua kukaa kimya?
Alisema lakini nikamwambia tulikuwa tunakuongelea kawaida tu. Yaani nikazuga zuga basi hivyo tu, lakini alielewa kwamba nilikuwa namsema.
Okay. Ikitokea sasa uko kwenye mahusiano ya mume na mke, mme wako ukamkuta kabisa ukamfumania yuko na mwanamke mwingine, wewe kama wewe unaweza ukamsamehe?
Inategemea.
Tegemea na nini?
Yaani nimemkutaje mkutaje, yani sijui nisemaje.
Kwa hiyo ukimkuta yuko gesti au ukimkuta ndo wako labda sehemu amejibana, yaani nategemea kivipi? Sijakuelewa.
Kama ni guest ya ICS simsamehi. Yaani
Akikwambia bwana, imetokea nililewa nini.
labda aniambie vitu ambavyo vinaeleweka, yani mpaka nimuelewe. Yaani hapo sasa ndo nitamsamehe, lakini nisipomuelewa hapana.
Okay. Je, wewe ukifumaniwa unaweza kupata ujasiri wa kuomba msamaha?
Nitaomba msamaha.
Sasa kwa nini wewe hutaki kumsamehe mtu wakati wewe unategemea ukifumaniwa uombe msamaha?
Ndio maana nimesema inategemeana atakavyoniambia. Yaani ni jinsi gani atakavyoniambia mpaka nimuelewe. Lakini akija ya ovyo ovyo ni aongee nisimuelewe, siwezi nikamsamehe.
Okay, asante sana Irene.
Asante. Haya.